Yuboxtv.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbinza.
Ehe. Ehe.
Kuna mtendaji aliyenifanyia ulemavu, alinipiga hedi na jino likatoka.
Mtendaji.
Mtendaji wamemhamishia Kisesa, alikuwa Magwaba stendi, wamemhamishia Kisesa.
Ah.
Naomba mimi jino langu anilipe, maana hata waifu saizi ana mguu wa kuondoka kabisa, yani wamemfanyia ulemavu.
Ah, ya.
Alinipiga ule wana wawa nolokoseka nadoseka keyaha ule wana tulige lino linga kete.
Ah. Nalibona. Noko yombo letu mena ule bisamino. Ah.
Bakamwenja bonsamya bontwala Kisesa none nalolo mpaka lino lyane alilipe.
Peter,
Na naomba niwekewe jino ambalo la bandia, ingawaje wamemhamisha Kisesa, naitwa Ismaili.
wamemhamishia wapi?
Inawezekana hata hapa yupo, maana anakuwaga ni mshibeshibe.
Eh?
Mshibeshibe yeye anakuwaga hata hapa anaweza kuwepo. Unaomba kumuomba, yupo tu hata hapa sasa hivi yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili. Akanitolea ino, akanitola,
Sasa na wewe ukazunya kinemba kakutula ntu.
alininyang'anya muhuri.
Ah.
Nilipoenda kudai muhuri wangu nitwa na hedi.
Ah.
Nalola mpaka lolo lino lyane.
Sawa.
Mheshimiwa, mheshimiwa na mkukubali mno.
Ngoja na Nchobe. Kuna mkuu wa wilaya hapa jamani? Eh? Ah. Sasa chukua jina alafu uligwa namala zoko no. Tomalaka. Tutashughulikia upate jino ili mkeo asikukimbie. Haina shida baba. Uliripoti polisi lakini kwa hiyo na PSV, si ndio?
Kila kitu ninacho.
Ah, basi ndio tabu.
Kila kitu ninacho kabisa, niliripoti polisi.
Sasa usiongee sana watu wakaona hilo jino limeng'oka.
Sawa sawa.
Ndio tabu hapa Baraka. Haya. Huyu hapo. Mpelekee tu microphone.
Katibu Mheshimiwa Makonda, nimefurahi kukuona kijana mtanashati. Sasa shida yangu ni moja. Sisi wakulima wa Magu, sisi ni wakulima, tuna bonde la mto Simiyu hilo hapa.
Ehe.
Lina ukubwa wa maelfu ya heka. Lakini sasa kwa mwaka wa tatu bonde hili halilimiki, maana limejaa tope. Mito wote kuanzia darajani hapo mpaka ziwani kule pamejaa tope. Ina maana kwamba wakati wa masika maji yanakuja mengi sana. Unajua mto wetu unatoka mpaka Arusha huko. Kwa hiyo maji yanayotoka Arusha, Manyara na maeneo hayo yote yanakuja huku. Sasa shida ni kwamba maji mto umekosa uelekeo, maji yanasambaa ovyo kwenye mashamba, tunashindwa kufanya kazi. Halafu wakati wa kiangazi, unajua mto huu umeunganika na ziwa. Wakati wa kiangazi tulikuwa tunapokea maji kutoka ziwani yanapanda kuja huku, tunatumia kulima bustani na mboga mboga, kila kitu. Nafikiri hata inawezekana hata Dodoma unapata mahindi mabichi kutoka Magu. Sasa tunashindwa kufanya kazi kwa sababu maji kiangazi hamna.
Kwana mambega leo kuna mahindi ase.
Mingelo naona na hata mkuu wa mkoa nimeshamuelekeza, nimeshamuonyesha. Alikuja na mwandishi wa habari nikampeleka huko, akaona kilichoko huko. Tuna magari mpaka ya Kenya yanafuata bidhaa hapa. Lakini sasa hivi tunashindwa kufanya kazi. Vijana hapa wanashinda kijiweni kwa sababu hawana cha kufanya. Tunaomba kama ilivyofanyika maeneo mengine, huu mto uzibuliwe, uelekezwe njia, maji yaende mtoni, yaende ziwani kwa njia yake, ili tujiajiri. Kuna maelfu ya heka hapa na kuna mamilioni ya utajiri hapa. Hivyo naomba utusaidie kweli.
Omala ganamala.
Obeja sana Nyanda.
Na bahati nzuri kama mkuu wa mkoa nalo jua limeshafika.
Analo na mkanda mzima anao, mwandishi wa habari alifanya.
Tunaifanyia kazi. Mkipata kazi si uchumi unakuwa mzuri na maugomvi yanafanya nini? Yanapungua. Haya, mpatie kakaangu pale.
Mneki, kwanza nakushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri.
Jamani, hao wa mwisho huyu, si ndio?
Mheshimiwa Mneki,
Ah, bana nosha tinapokela. Karibu kaka.
nakushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya Chama cha Mapinduzi Taifa mpaka ngazi za kata na vijiji. Lakini tunalo jambo moja sisi, jumuiya ya wafugaji. Tumepokea oda kutoka mamlaka ya serikali ya mji mdogo ikitutaka tutoe mifugo katika eneo la mamlaka ya mji mdogo ndani ya masaa 48. Maana yake toka Ijumaa mpaka sasa masaa yale yamemalizika. Kiuhalisia sisi hatuna mgogoro na serikali wala hatuna mgogoro na mamlaka. Tuko tayari kutii, lakini pia tuko tayari kutekeleza agizo lile. Isipokuwa ombi letu kwako kupitia wewe na mamlaka zingine za serikali, tulipenda kuomba ndani ya masaa 48, muda ule ni mfupi sana, na ule uwekezaji wa mifugo upo uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa kati Pia na wafugaji wadogo wadogo. Ule ni sawa na uwekezaji wa aina yoyote.
Haya ndugu yangu, hapo umeshamaliza. Tatizo umepewa masaa mangapi?
48.
Mimi nisaidie. Unajua mimi tabia yangu, nataka uniambie tatizo na limekwamia wapi. Tunamaliza biashara, si ndio? Yaani sisi muda tulionao tunataka tuchape kazi kweli kweli. Mkuu wa mkoa yuko hapa. Ushasema tatizo masaa 48, tunapata majibu kwa mkuu wa mkoa.
CCM oye! Makonda oye! Mheshimiwa Katibu wa NEC, haya ndo manufaa ya kusikiliza kero za wananchi. Mimi nilikuja hapa, nilikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimewasikiliza, na swala la kuondoa mifugo nililisikiliza. Kwanza, mji mdogo kwa sheria zake hautakiwi kuwa na mifugo, lakini mimi niliagiza huyo mtendaji wa mji mdogo kabla hajachukua hatua zozote akae na wadau ambao ni watu wenye mifugo na awape utaratibu, wakae naye awaeleze mji mdogo sheria hazitaki kuwa na mifugo inayozurura. Baada ya hapo wapeane huo muda wa kuondoka. Kwa hiyo masaa 48 hayapo, watakutana na huyo mtendaji wa mji mdogo. Baada ya hapo watapewa utaratibu.
Limeisha hilo. CCM oye! Ala, si safi, si safi. Haya, ngome inayofuata. Bali.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu daima.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa na ombi moja. Mimi ni mwanafunzi, natarajia kuwa form 1 mwaka unaofuata. Mimi ni yatima, sina chochote na mpaka sasa hivi sijaanza hata pre form 1. Mheshimiwa, nilikuwa na ombi hilo moja.
Umefaulu au hujafaulu?
Matokeo bado sijayaona, lakini na 100% ya kufaulu.
Haya, nitakulipia ada. Mkuu wa wilaya achukua namba yake. Biashara imeisha. Tukuiwa na bado bana. Bana, Na namba. Wanawake. Beta kinewe. Na waseme. Wanaume mnapigania wanawake waseme. Haya, yuko wapi mwanamke wa kusema? Oye.
Mimi ni mwanakijiji wa kata ya Magu mjini. Kero yangu ni moja, lakini nimesikiliza imeshatekelezwa. Kero ni ng'ombe zinatusumbua. Tumelima mahindi huko chini, tukakuta mahindi yameshalishwa yote, tukakomea kubeba majembe, kubeba na mbegu, hivyo hivyo tukarudi nyumbani. Kero yangu ni hiyo hiyo, na wengine wapo, sio mimi tu, ila kwa kuwa imeshatekelezwa tunasema CCM oye!
Oye. Jamani ndugu zangu, asanteni sana, naomba mniruhusu niendelee na ratiba nyingine.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.